Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na bibi ZARI the Boss Lady. Ni kwamba Zari bwana, kuna kitu ambacho kimetokea mnamo tarehe 27 mara tu baada ya Boxing Day, siku iliyofuata. Ni kwamba Zari bwana, kuna habari ya kushangaza, kutisha kidogo ambayo imetokea katika nyumbani kwake. Nikizungumzia nyumbani kwake sizungumzii South Africa ambapo ndipo makazi yake yalipo currently. Ni kwamba nazungumzia nyumba ambayo anaimiliki nyumbani kwao kabisa nchini kwao Uganda. So Zari bwana ana mjengo wake huko Uganda na kuna ndugu zake wanaishi pale, lakini pia vile vile kuna mlinzi na kuna ulinzi pamoja na mali zake nyingi pia ziko pale Uganda katika nyumba yake hiyo. Lakini kitu ambacho kimemkuta Zari bwana ni kwamba pale nyumbani kwake Uganda siku ya tarehe 27 kulitokea tukio la kuvamiwa, uvamizi. Yani kuna majambazi waliingia pale wakiwa na silaha za moto, nazungumzia bunduki. Japokuwa pia pale nyumbani kwa Zari napo pia kulikuwa kuna askari au kulikuwa kuna mlinzi ambaye naye pia alikuwa na silaha nzito tu ya kivita kabisa, nazungumzia AK47 kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani kwa Zari pale Uganda. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba aliwekwa chini ya ulinzi na hawa jamaa ambao walivamia pale nyumbani kwa Zari. Na hiki kitu bwana Zari amekielezea kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka ujumbe, ameposti video kupitia Insta story yake pale juu akiwa anazungumzia swala hilo, na hata kuna vyombo vya habari vingi tu vimeripoti kuhusiana na hiyo issue, na imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hilo la mwanadada huyu ambaye pia vile vile ni tajiri, ni very inspirational kwa wanawake wengi hapa Afrika. Na pia vile vile ni baby mama wa Diamond Platnumz. Nazungumza kwamba Zari ni mwanamke ambaye amezaa na Diamond watoto wawili, kila mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo ndio hicho kitu kimetokea, na kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, Zari amechukua nafasi hiyo na kuzungumzia vizuri kabisa kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta kuhusiana na hii issue, na pia vile vile ameposti mpaka picha ambayo hii bwana ni picha ya mlinzi ambaye alikuwa analinda pale nyumbani kwake huko Uganda, ambapo ameonyesha jinsi gani ambavyo amejeruhiwa, lakini picha zilivyo ni kwamba huyu mlinzi amejeruhiwa mno maeneo ya kichwani, usoni pamoja na kisogoni. Tunashindwa kuonyesha hizi picha kwa sababu kulingana na rules au sheria zilizopo YouTube ni kwamba huwezi kuonyesha vitu kama hivi vya kutisha mno, na kiukweli ni kwamba huyu mlinzi amejeruhiwa vibaya mno, kwa sababu kwa mujibu wa Zari mwenyewe ameelezea kwamba hawa bwana hawa watu ambao wamevamia pale nyumbani kwake walitumia kitako cha bunduki kumpiga huyu mlinzi maeneo haya ambayo anaonekana kwamba ana majeraha. Lakini pia vile vile Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hii picha akaweka ujumbe pale, whoever entered my house be prepared. Ameelezea, yani hapa in short ni kwamba kwa Kiswahili naweza kukuelezea moja kwa moja kwamba Zari amesema kwamba kitu ambacho kwa mtu yoyote yule ambaye amehusika kuvamia nyumbani kwake huko Uganda ajiandae tu afahamu kwamba lazima atampata, kwa sababu kwa sasa hivi tayari hili swala limeshafikishwa katika vyombo vya sheria na usalama huko Uganda kwa ajili ya kuwasaka hawa watu ambao wanahusika na hii issue ambayo imetokea. Kitu ambacho kimemkuta Zari ni kwamba ameelezea pia vile vile hawa watu hapa ameelezea kwamba hawa watu ambao wamevamia nyumbani kwake ni kwamba wameondoka na baadhi ya vitu, kuna pesa, kuna saa za gharama, madini vile vyeni na vitu vingine vya thamani vilikuwepo mule ndani wamechukua. Lakini pia vile vile kitu kibaya zaidi ni kwamba hawa majambazi waliovamia wameondoka pia na bunduki ya huyu mlinzi, yaani AK47 ambayo nilikwambia kwamba huyu mlinzi wa Zari alikuwa anaitumia kwa ajili ya kulinda nyumbani kwa Zari hapo Uganda, ni kwamba hawa jamaa waliovamia wameondoka nayo, na hii bunduki ilikuwa inamilikiwa na huyu mlinzi legal, yani kisheria, kwa ajili ya ulinzi wa pale nyumbani kwa Zari. Sasa kitendo cha wao kuondoka nacho ina maana kwamba ameondoka na kama mali ya serikali, kwa hiyo serikali lazima itatrack kwa ajili ya kurudisha pia hiyo bunduki, na obviously moja kwa moja itakuwa ni urahisi zaidi kwa hawa majambazi kukamatwa. Lakini pia vile vile Zari ya kuishia hapo, akaweka wazi kwamba iwapo kama kuna mtu yeyote yule ambaye ana habari zozote ile ambazo zinaweza zikasaidia kufanikisha zoezi la kuwakamata hawa wahalifu kwa uharaka, basi ahakikishe kwamba anawasiliana naye na kutoa hizo taarifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa la kuwakamata hawa watu ambao wameondoka na hivyo vitu vya Zari au waliovamia pale nyumbani kwa Zari. So vitu ambavyo vimeondoka ni vito, tunazungumzia cheni, pete, saa na vitu vingine ambavyo Zari alikuwa anavitunza pale nyumbani kwake Uganda. Pia vile vile wameondoka na kiasi cha fedha, bila kusahau ni kwamba walikuwa pia mpaka walilazimisha wapewe funguo za magari ambayo yako nje nyumbani kwa Zari hapo Uganda. Pia hawa jamaa waliovamia pia walikuwa wanalazimisha waweze kupewa funguo ili waweze kuondoka pia na magari ya bibi Zari the Boss Lady. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na nataka hapo nitakuwekea pia video. Obviously nitakuwa nimekuwekea mwanzoni, hiyo ni nitakuwekea mwishoni nadhani, au hapa katikati nitakuwekea video ambayo inamuonyesha Zari mwenyewe akiwa anaelezea hili tukio ambalo limetokea nyumbani kwake. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo leo zime make headline huko mitandaoni. Ni kwamba almost kila page ambayo unayopita sasa hivi imeripoti kuhusiana na kitu ambacho Zari amekutana nacho. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba mjengo wa star wa reality TV na pia vile vile mfanyabiashara Zari the Boss Lady wa Uganda umevamiwa na majambazi na kumjeruhi mlinzi kisha kuchukua mali ikiwemo na kutoweka nazo ikiwemo na bunduki ya mlinzi huyu ambayo ilikuwa inamilikiwa kisheria kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani kwa bibi Zari the Boss Lady. So hiyo pia ni moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hilo tukio, lakini pia vile vile kama nilivyokuelezea kwamba page ni nyingi zimeripoti kuhusiana na swala hili, na ni kwamba kuna page nyingine tena hapa imeripoti ikiwa hata Wasafi wenyewe pia wameripoti, lakini kuna page nyingine hapa wamekuja wameelezea pia kwamba bwana, jumba la kifahari la mfanyabiashara Zari the Boss Lady lililopo huko nchini kwao Uganda limevamiwa na majambazi siku ya tarehe 27 na kumjeruhi mlinzi kisha na kuchukua mali na kuondoka nazo. Zari kwenye Instagram story yake ameshare picha ya mlinzi wake akionyesha namna alivyojeruhiwa na kupigwa na silaha. Huyu mlinzi alipigwa na kitako cha bunduki maeneo hayo ya usoni na kichwani huku nyuma bwana. So picha of course ameshare Zari, lakini kama nilivyokuelezea kwamba siwezi kukuonyesha hapa, sio picha nzuri sana, maybe unaweza ukanicheki WhatsApp nikakutumia. Lakini kuna mtu mwingine hapa wakaendelea kusema kwamba pia vile vile Zari amedai kwamba majambazi hao wamechukua silaha aina ya AK47, pia walijaribu kutaka kuondoka na magari ambayo yalikuwepo nje nyumbani kwake. Umeona? Ameelezea pia vile vile walitaka kuondoka na magari ambayo yalikuwepo pale nje. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba I'm proud to be poor, sina stress za kuvamiwa. Okay, wanasema kwamba yeye anajisikia vizuri kuwa maskini kwa sababu hata stress hizo za kuvamiwa hanazo, yani hana. Maana watu wanasemaga kwamba kila kitu kina shida yake. Wanakuambia kwamba wanasema kwamba ukiwa tajiri ndo hivyo unakuwa na wasiwasi wa kuvamiwa, ukiwa maskini unakuwa huna wasiwasi, lakini maisha yanakuwa magumu vile vile. So kila kitu kina ugumu kwa namna moja au nyingine. So Zari pia akamalizia kusema kwamba nitashirikiana na jeshi la polisi la Uganda kuhakikisha watu hawa wanapatikana. Zari alisikika pia akizungumza hivyo katika video yake aliyoiposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba pole sana Diamond pia kwa uvamizi wa nyumbani kwa mpenzi wako. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana njoeni bwana muone kilichomkuta Zari. Kwa mtu anasema bwana mbona okay, yeah. So hicho ndio kitu ambacho kime happen bwana huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Zari. So nitakuwekea video, nadhani pia utakuwa umeiona, amezungumza kwa Kiingereza, lakini ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Hey guys, so yesterday my house in Uganda got broken into while I was out, and they tied my security guard up and they took a lot of stuff from the house. They literally butchered him, sliced his ear off, cut through his head, and I think it's the butt of the AK-47 that he had that they used to literally hit him on the head. He was badly, brutally butchered. They got into the house, woke my family members up, asking where's this, where's that, and they managed to get away with Quite a lot of things, I should say, but that is not the issue. We are safe, my family members are safe, and the security guard, hopefully he heals, but he was brutally attacked. This the audacity to even ask where are the keys to the cars, because they wanted to drive with the cars out, and I think on hearing the police coming, they ran off. And when the police got to the house, the ignition of the key was on, of the car was on, like they were ready to drive out. So just watch out, being the holiday season, people are targets. I mean, having a security guard with guns, I thought could make things easier, but I guess extra care and caution is needed here. One thing for sure, I'm telling you, I'm going to work with the Ugandan police hand in hand, because I mean, there was a gun stolen. That is a government property, a whole AK-47 stolen, and we are going to find you. Trust me. Might take a bit of time or less time. Thing is, we're going to find you. I felt vandalized, getting into my bedroom and literally just seeing, like, I'm like, what? Yeah, and my security guard, I feel so bad for him. I really hope he heals, because he was brutally attacked. We thank God for life. We thank God for life. We can't.